Alitunyang'anya mifugo yetu kwa sababu mifugo ya kwetu iliingia tu kwenye eneo lake. Basi alitanga ng'ombe wawili huko huko juu kwa juu, vijana wanasema, pasina kwenda kufuata sheria wala kufanya chochote. Na ukijaribu kufuatilia anasema yeye mara sijui ni usalama wa taifa, mara yeye sijui na tunakuwa sisi hatuelewi. Wananchi wa kijiji cha Mhenda walio wengi wamenyanyasika. Tukipanga foleni hapa kutoa kero inawezekana tukafika hata 100, lakini mimi nimesimama kulisemea hilo kwa sababu kwa kweli hili jambo limekuwa ni sugu na ni tatizo sugu. Sasa tunashindwa kuelewa. Alikuja hapa Mheshimiwa Gift Msuya kabla hajaondoka, nilisimama kama hivi, nilisimama nikatoa kero yangu ana kwa ana, akaahidi kulishughulikia na akasema mimi sio kama wakuu wa wilaya wengine, lakini mpaka anaondoka hili jambo halijapatiwa ufumbuzi mpaka dakika hii, na wananchi wengi wanaishi kwa mashaka. Sasa sisi tukuombe mkuu wa wilaya, ikiwa kama wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya, wewe ndio mtawala wa wilaya hii kwa niaba ya rais, tukuombe kwa heshima na taazima, nasema kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu, huyu mtu ni chukizo na ni kero kubwa. Haitoshi, hapa alipo saa hii kuna bwawa ambalo lilichimbwa na serikali kwa gharama kwa ajili ya maji ya jamii. Ameenda kujenga mabanda ya nguruwe ndani ya mita 60 ambayo sheria inakataza, na mpaka sasa yupo na hatuna cha kumfanya. Tunaomba chonde chonde, mkuu wa wilaya uchukue hatua sasa kutunusuru na jambo hilo. Na kero yetu sisi kubwa tunachotamani, tunahitaji kuona huyu mtu sisi hayupo kwenye eneo letu, hatuna matatizo mengine zaidi ya kuona kwamba hayupo kwenye maeneo yetu. Asante sana.
Sana. Kero yangu ni swala la ardhi, imekuwa changamoto kwa kijiji cha Mhenda. Ardhi, unakuta mtu ameshika ardhi analima ndani ya miaka 40. Leo mtu anatokea anakuambia hili shamba ni la kwangu. Naitwa Happiness Donat Isaya. Eka 18 robo tatu. Robo tatu. Baba yangu mdogo anaitwa Richard Isaya Mkame. Baba yangu mdogo baba nimeachwa na baba, anasema ni la kwake. Baada ya baba kufariki tu akasema shamba ni la kwake. Na mimi sijasoma kama ulivyosema, mimi wazazi wangu kunipeleka shule, lakini nalima. Mheshimiwa, mimi hapa nitoka shambani, niliposikia tu unakuja, nikasema maji yatanichelewesha, siwezi kuoga. Naenda na mimi nikahudhurie kuhusu kero yangu. Nikata kipande niuze, alikuja akatukana watu ndani ya ofisi hapa na akasema shamba lile haliuzwi. Tukaenda mahakamani na mtu ambaye akasema mtakaye mkuta huko shambani ninamkatakata mapanga. Na huyu Richard kukatakata mapanga watu au kuwaua sio mara moja wala sio mara mbili. Hata mwaka jana amemkatakata mtu mimi, huyo huyo hapo kama ni diwani anafahamu na wanamlea. Mimi mwaka juzi nililima, Richard akaja akakata shamba langu katikati na alizeti yangu ilienda. Alikuwepo mwenyekiti mmoja anaitwa Samuel, hawakulichukulia uzito wowote. Waliniambia nitoe shilingi 40,000 mezani ili waende wakakague shambani. Mheshimiwa, niliweka 40,000 mezani, Richard alikaidi. Matokeo yake diwani aliniambia niache kesi isisikilizwe hapa, nipeleke kesi nini? Mimi nilibakia kama mnyonge, kama mama mjane. Alizeti yangu ilichukuliwa, ilienda moja kwa moja. Sasa hata kule shambani nina mashaka kwa sababu ni mtu ambaye anakatakata watu mapanga, anakuambia nikikutana na wewe na kumaliza. Tumeenda mahakamani, alimtishia mwenzangu ambaye tuko mpaka mmoja, amefungwa miezi 6, lakini yuko kifungo cha nje, lakini mpaka leo kuna mzee mmoja anaitwa Simon, ndo mpambe wake na ndo mtu wake wa karibu, analizungumzia kwamba lile shamba alipewa Richard, ikiwa hakimu aliamua kwamba aliyekuwa mmiliki ndo aendelee kumiliki. Sasa wananiacha njia panda, familia ya Simon pamoja na Richard. Mimi nakuwa sielewi nitaishi wapi.
Kama kesi ilienda mahakamani, kama ilienda mahakamani, mimi sina mamlaka ya kuingilia mambo ya mahakamani, lakini bado tunaweza tukakusaidia tukakupa ushauri wa kisheria ili uweze kupata unachokitafuta. Kwa hiyo sasa utakutana na msaidizi wangu hapa ili tuletee makaratasi ya mahakamani ili ofisi ipitie iweze kukupa ushauri.
Mahakamani tulipeleka kwa ajili ya vitisho, hawakuzungumzia swala la shamba, lakini niliporudi familia ya Simon ananiambia ile shamba usikanyage, shamba ni la Richard. Sasa kesi mahakamani hatukuzungumzia swala la shamba.
Ua.
Sawa, haina shida. Tumeandika taarifa zako hapa. Namba yako ya simu ni ngapi? 06.
Kero zangu ninazo shingani kuna azimio yetu ichina malenga lomba sana asema nje umundu wangu tukumwa malenga gamagana mada tangu lomba mulomba sana longole nokulomba uno kulimba bomba longole kitongoji cha Azimio kina shida sana.
Eneo langu nimekuta limepigwa jikoni pia mara ya pili tena likauzwa mara ya pili, nikawakuta amesimama mzee Mwambaba na mzee wa kwangu. Lile shamba nimepewa na babangu na amenitenekeza miaka mingi. Basi tulipoenda tukachukue karatasi kule mahakamani, akashikwa mtoto wangu tukamweka ndani, akaja huko akashikwa na mwenyekiti, wakahukumiwa miezi 6, ila tumepambana nao mpaka sasa hivi wametoka. Sasa hivi nanyanyasika, yule Mwambaba sina nafasi. Unapoenda katani na mwenyewe yupo, ukienda mahakamani na mwenyewe Mwambaba yupo. Mi sina nyenzo yoyote, mwenzangu ana magari. Nimechelewa kukimbia kwa ajili ya mavyesi, ukama umeshaliwa na ndege. Nina watoto wako sekondari watatu, nina wanafunzi wa kawaida wako wanne. Sasa nitafanyaje? Naomba nishughulikie.
Kwa jina naitwa Katekista Yohana Malecela, ni mkazi wa kijiji hiki cha Mhenda. Kwanza nishukuru msafara huu wa mkuu wa wilaya kufika mahali petu hapa Mhenda kwa kuja kusikiliza kero zetu. Nashukuru sana, Mungu akubariki kwa hilo. Lakini kero yangu mimi hapa ambayo huwa inanipa shida kila wakati, kero yangu inayohusiana na umeme. Yaani umeme, sisi tunaishi kitongoji hapo mashariki kidogo, kinaitwa kitongoji cha Kivukoni. Yaani umeme ambao tunatangaziwa unatakiwa uwafikie wananchi wote, sisi ni kama hadithi, kama tu serikali.
Kwako kweupe huko giza kweupe na.
Wakati mwingine huwa najifikiria kama sisi si Watanzania. Yaani kero yangu kubwa ni umeme. Hivi kama taifa letu la Tanzania ambalo linatujali wananchi, kuna shida gani kutufikishia umeme? Sisi ni kama wakimbizi, yaani tunaishi kama wakimbizi. Yaani umeme huu unaouona kwenye kijiji chetu, mimi naweza nikasema huko kwenye kitongoji kimoja tu. Shida ni nini? Kama Watanzania wote wanatakiwa wafikiwe na umeme, shida ni nini haufiki kwetu? Asante, mimi ndiyo kero yangu.
Ambaye natamani sana nitoe kero, lakini nianze kwa majina. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Festo Zakaria Paulo, ni mkazi wa kijiji cha Mhenda. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, napenda nizungumze mambo mawili. Jambo la kwanza, naomba nizungumzie kwa habari ya mipaka ya kijiji chetu cha Mhenda. Tunashukuru sana kwa ile programu ya upimaji wa ardhi iliyokuja ili kutupimia maeneo yetu, lakini hii programu ilikuja kuleta, naweza nikasema mtafaruku wa sintofahamu juu ya mipaka ya kijiji chetu cha Mhenda, kwa sababu baada ya upimaji wa ile ardhi, vile vifaa walivyokuwa wanavitumia kwa ajili ya kupimia vilikuwa vinasema kwamba ardhi hii sio Mhenda, huku sio Mhenda, huku sio Mhenda. Kwa hiyo ikatokea wananchi wengine Wakashindwa kupima ardhi zao, na kwa sababu ya kushindwa kupima zile ardhi zao, kukawa kunaonekana kuna namna fulani kama vile ya huenda kunyang'anywa maeneo na kwenda kwenye vijiji vingine. Sasa nilikuwa naomba utupe ufafanuzi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, juu ya wale ambao wamekuja kupima ardhi, ndo wenye kuonyesha mipaka kabisa ya Nkhwenda au wenyewe tu wanapima ardhi basi. Lakini jambo la pili, ili naomba nipate elimu, kwa sababu asilimia kubwa sisi wananchi bado elimu yetu sio kama ambavyo inatakiwa. Pamoja na kwamba kuna changamoto ya upatikanaji mafuta kulingana na mfumo wa kidunia, lakini kwa maeneo ya vijijini kumekuwa kuna changamoto, watu wa usafiri wanaweka nauli tu kiholela pasina utaratibu, naweza nikasema hivyo kwa sababu sijui taratibu hizo. Sasa nilikuwa naomba pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya jaribu kutusaidia katika hili juu ya barabara zetu kuhusiana na swala zima la nauli. Asanteni sana.
Kero yangu kubwa kuhusiana hii kero ni ya kifamilia, kama ni baba mzazi kutunyanyasa sisi watoto.
Hiyo nzuri.
Kama Kigezo kutumia Mwambapa kama ni njia, kama ni kigezo yeye kama ndo ufanye kama ndo bodyguard wake wa kila jambo akitaka kuifanya. Mzee wetu ambaye anaitwa David Paul. Pole babangu mimi. Anauza maeneo hata bila kushirikisha familia, na hayo maeneo yapo nje na yeye uwezo wake, kwa niaba ya mama alipewa na babu yangu ambao ni mdai. Kwa hiyo kile kigezo kilipelekea siku ya tarehe 4 mwezi wa 3 akaja na Mwambapa nyumbani pale, wakaja kukata sehemu tena ya pili, wakauziana kienyeji bila maandishi ya aina yoyote. Na nilivyowaona pale wapo, tukapiga wangu wananchi wakajaa wenzetu ambao kama ni majirani sana. Walipokuja wao wakapanda gari na kufanyaje na kuondoka na yule Mwambapa wake. Kesho yake tarehe 5 mwezi wa 4 wa 3 tukakuja, mama akasema leo ndio siku yangu ya kwenda ile ya shamba la mara ya kwanza ambalo aliuza hekari 7 uwezo wa milioni 3,500,000. Baada ya kwenda kule mahakamani, nimempeleka mama ni kama kipofu haoni, na umri wa mama kama huyu hapa hawezi kuingia katika pale. Peleka pale, nimetoka mahakamani kutoka nje, shangaa hata hatua 7 sikumaliza ndani ya geti ya lile ya pale mahakamani. Shangaa kupigwa pingu na kushikwa na polisi na kupigwa pingu. Maelezo akasema maelezo utajieleza mbele. Kwa wilaya ilikuwa ndio kero yangu hiyo ya unyanyasaji, ambapo imekuwa kama kigezo na kuingilia masuala mpaka ya familia za watu. Asanteni, mimi kwa swala langu.
Yangu inayonisumbua hapa kijijini, siku za nyuma tuliambiwa na serikali ya kijiji na tuliona kabisa kwamba watoto wanapewa vyeti vya kuzaliwa bure, lakini sasa hivi hao watoto hawapewi vyeti vya kuzaliwa. Sasa mimi sifahamu kuna jambo gani serikali yetu kama imeamua hivyo, hao watoto wanaozaliwa wapewe vyeti vya kuzaliwa. Sasa tutavipata wapi? Sisi wengine uwezo wa kwenda mpaka mjini tuna wajukuu tunashindwa. Hii ndio kero yangu inayonisumbua. Asante.